Wakati wewe ukiendelea kutafuta na kutafakari namna ambavyo utakula siku ya kesho, kwa sababu labda pengine kazi huna ama pengine mshahara haujatoka na vitu kama hivyo, huko katika taifa la Vietnam kuna taarifa inayomhusisha kijana mmoja mwenye umri wa miaka 39 ambaye yeye ameripotiwa kuvaa vidani vya dhahabu vya kilo 2 katika mwili wake. Kijana huyu anaonekana amevaa dhahabu hizo katika mikono, shingoni, lakini pia mpaka katika kofia ambazo anavaa. Kijana ambaye amefahamika kwa jina la Tran Duc Loi mwenye makazi yake katika jimbo la Giang lililoko katika taifa la Vietnam amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ni gumzo sana, hasa katika taifa lao na katika mtandao wa TikTok, kutokana na mavazi ambayo anavaa yakiwa ni ya gharama sana, hasa yakizungukwa na dhahabu. Kutamanishana tu. Sasa kabla ya kuanza kuvaa mavazi hayo, unaambiwa kijana huyu alikuwa akijipatia riziki kwa kuuza mijusi kutoka Amerika ya Kusini, ikiwa ni sehemu ya kipato chake. Sasa kwa mujibu wa maelezo yake mwenyewe, anasema kwamba imani yake inamtuma kwamba dhahabu huvutia sana bahati nzuri za kibiashara. Kwa hivyo anahakikisha kuwa ameivaa nyingi iwezekanavyo wakati wowote anapotaka kutoka. Mimi nawaza tu anatoka akakutana na watoto wa mbwa. Wanajiita watoto wa mbwa wenyewe. Hatari bwana wewe. Mwanzoni nilikuwa nikivaa vidani vichache tu, lakini baada ya hapo nikawa naendelea kuongeza kimoja baada ya kingine. Kuna wakati nilianza kujisikia uzito hivi na nikawaza nitafanya nini. Nikaona kuna haja ya kuendelea kuongeza zaidi ili kubalance uzito wake. Amesikika Bwana Tran Duc Loi akizungumzia dhahabu zake. Bwana huyu hivi sasa katika mtandao wa TikTok ameonekana kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na wafuasi wengi, wakiendelea kuzua gumzo kwa wale ambao wanatazama video zake, kila mmoja akizungumza la kwake kuhusiana na kile ambacho anakiona kwa bwana huyu. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki? Wewe unafanya mchezo tena? Ala. Weka komenti yako hapo chini, halafu sisi itatufikia. Unataka niongee nini zaidi ya hayo? Ha.